Tunasikika vizuri kabisa kupitia 92.1 ukiwa Pwani, Zanzibar pamoja na Dar es Salaam, lakini pia unatutazama vizuri kabisa kupitia Crown Media kupitia YouTube yetu, lakini pia unaweza ukatusikiliza kupitia Radio Box na Radio Garden. Ingia hapo search Crown FM, search pia 92.1 utaweza kutusikiliza kwa uzuri kabisa. Lakini pia unaweza ukatupata kwenye mitandao yetu ya kijamii pale Instagram andika Crown FM na Crown TV, pale Twitter andika Crown Media, TikTok, Facebook Crown Media, na mimi binafsi unaweza ukanitafuta na kuniandikia maoni yako kupitia Sara Sarakika 77, mtafutie pia Ashraf kupitia Ashraf JR, mtafute Evans kupitia Evans Evodius. Yule dada aliachia akaunti yetu
Yeah.
Alikuwa anaitwa Chloe.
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 Nimalizie jina la mwisho.
Barrett Chloe.
Yeah.
Barrett Chloe.
Barrett Chloe.
Sasa hivi tuko vizuri kabisa. Bana, Alhamisi inasemaje? Weekend imeanza leo. Na hela ya kwanza weekend.
Amna, yani wewe unazungumzia weekend gani? Kuna watu weekend ni kila siku. Watu tumetofautiana.
Mimi huwa Jumamosi na Jumapili.
Wewe weekend kwako ni Jumamosi na Jumapili.
Yeah, lakini wewe ulishaniambiaga sometimes inaanzaga Alhamisi.
Una tafuta hela.
Mimi weekend inaanza Alhamisi.
Yes, tafuta hela. Mimi nipo kwenye nyakati ngumu sana za kuzungumzia weekend, hali yangu sio nzuri. Kikubwa tunahitaji maombi nikae sawa.
No, ukishakuwa na uhai na afya, najua uko vizuri kidogo kiafya.
Sasa hiyo ndo afya hiyo. Uhai nao ila afya iko sawa.
Lakini kaka, sometimes ukipita hospitali unaweza ukasahau kwamba unaumwa. Kwa hiyo sometimes shukuru Mungu.
Lakini haiondoi uhalisia kwamba unaumwa.
I understand, naelewa.
Hatumake comparison. Unajua watu wengi wanakosea kufanya vitu comparison.
Yes.
Yaani tuangalie. Kwa hiyo mimi kama naumwa na afya yangu iko sawa, kuna mabadiliko ya kimwili, nijichukulie poa kwa sababu kuna mtu yuko hospitali.
Sijasema ujichukulie poa.
Tunatofautiana level.
Maana yangu ni kushukuru walau kwa hali yako, kwa sababu kuna mwingine ambaye ana hali ya mbaya zaidi ya tofauti na ya kwako.
Kuna watu wana hali mbaya zaidi. Yes.
Kwa sababu
Lakini hiyo tusije tukafanya kama ndo tunahalalisha kwamba eti kwa
no, hatuhalalishi.
Yani kwamba wewe unaumwa, wanaumwa wako hospitali.
sababu kuna mtu anaumwa sana. Yes.
Sawa. Kama nimekosa hela kwenda hospitali.
Levels tu. Hizo ni levels tu.
Yes, yeah.
Yeah, kila kitu kina level.
Na details pia.
Yes.
Sawa, hii ni Crown Sports International na tunaanza kwa kutazama UEFA Champions League ambayo usiku wa jana imeendelea, mechi za kutosha zimepigwa. Bana Bodo akaamua kuangusha mvua ya mabao kwa Inter Milan, na baada ya mechi pale nilimsikia kocha wa Bodo akiwa anasema kwamba licha ya kufunga magoli matatu mazuri dhidi ya Inter Milan, lakini timu yake haikucheza vizuri. Na ni kweli ukizitazama dakika 90 Inter Milan walimiliki mpira, walitawala mpira kwa asilimia kubwa. Walipiga mashuti 15, kipa wa Bodo akiokoa mashuti matatu, lakini hawakufanikiwa kupata matokeo ya ushindi, wakaambulia bao moja peke yake. Changamoto ilikuwa nini kwenye safu ya umaliziaji ya Inter Milan kwenye mechi ya jana?
Kuna
Au tunaweza kuusifu ubora wa eneo la ulinzi la Bodo?
sasa kama ni eneo la ulinzi na watu wameattempt mara 10 na yani huo ubora unatoka wapi?
Si goalkeeper ameokoa michomo?
Ndo nasema yani tutaanzia hapo kwamba hawa ni watu ambao walikuwa wanafikika. Unajua kuna nyakati kwenye football mimi nasemaga bahati pia inahusika. Ukiangalia Bodo Glimt mwaka huu tu 2026 wamemfunga Manchester City goli 3-1, walimkaanga Atletico de Madrid chuma 2-1, jana wamemnyoa Inter Milan goli 3-1. Kwa hiyo huenda approach yao ya kucheza na timu kubwa inaweza ikawa ni bora zaidi kuliko kucheza na timu ambazo wanalingana nazo madaraja au madaraja yanapishana kwa kiwango kidogo sana tofauti na hizi timu kubwa. Mwalimu anavyozungumza kwamba timu yake haijacheza vizuri. Ni lini timu yake imewahi kucheza vizuri dhidi ya hizi timu kubwa? Sidhani kama kuna siku amewahi kucheza kwenye hiyo top performance mpaka mwenyewe unasema yes, yani watu wana deserve hata kwenda kucheza nusu finali ya Champions League. Hakuna, lakini ni mikakati ambayo amekuwa anakuja nayo kwenye mechi zake. Huenda kwenye mkakati wa mechi yake ya jana dhidi ya Inter Milan haukuwa kwenye kile ambacho walikuwa wanakikusudia, lakini walipata matokeo chanya kwa upande wao. Kwa hiyo mimi ambacho nataka kuamini kwamba ni kuna muda ukiwa una juhudi zinaweza kukupa kitu bora zaidi. Yaani unajua kuna nyakati kipaji tu hakiwezi kukusaidia kama huna juhudi. Kwa hiyo naamini Bodo ni kwa sababu pia wamekuwa na hiyo juhudi, namna ambavyo wamekuwa na approach mechi zao. Wanajua kabisa madhara ambayo wanaweza kukutana nayo dhidi wanapocheza na hizi timu kubwa. Ukiangalia hata nature ya magoli ambayo walikuwa wanayafunga jana, sio magoli ya kubahatisha.
Ni magoli ya mkakati, kwa sababu wanajua sisi hatuwezi kutengeneza nafasi nyingi kama ambavyo watatengeneza nafasi Inter Milan. Lakini je, tunaweza kuwa na umaliziaji sahihi kwenye hizo nafasi? Tunaweza kuwa timamu kwenye matumizi ya hizo nafasi? Hapo ndo mahali ambako timu nyingi za madaraja ya kati zinaamua kufanya vitu vyao kwenye ubora mkubwa, kwa sababu wanajua hizi nafasi hatuwezi kuzipata za kujirudia, lakini sisi tunaweza kuwa kwenye pressure kubwa muda wote, mpira ukawa kwenye zoni yetu sisi, na namna gani sisi tunaweza kuavoid kutokuruhusu makosa ambayo yanaweza kutuletea madhara. Kwa hiyo mimi nataka kuamini kwamba yes, kocha anachokizungumza ni kweli, timu yake labda haikuperform kwenye level ambayo yeye anaitaka, ila sio kwamba anataka kutuaminisha kwamba Bodo inaweza kucheza mpira mzuri ambao unaweza kani zaidi ya International Milan. Sidhani kama inaweza ikawa kwenye level hiyo, lakini kwenye kile ambacho yeye alikuja nacho kama mpango mkakati wake, labda ukufanya kazi kwenye asilimia kubwa kama ambavyo alikuwa anategemea, hapo naweza nikamuelewa.
Pengine Inter Milan hawakuwa na uhitaji sana wa matokeo kutokana na nafasi waliopo kwenye msimamo wa Champions League, na ndio maana hawakuweka userious kwenye mechi ya jana.
Hakuweka serious kwa maana gani?
Kwa sababu unajua kinachohitajika hapa ni matokeo. Hii ni hatua ya mtoano. Yaani wewe kama hivi tayari umeshapoteza chuma 3-1, ina maana mechi ya marudiano na kazi ya ziada kwenda kushinda 3-0 huko.
Yes, haikuwa issue ya wao kutokuweka serious.
Of course.
Kila mechi yote inakuwa na serious, na jana Inter Milan ilikuwa very serious. Lakini kilichotokea ni ile mentality ya kuamini kwamba hii mechi tunashinda, Bodo tunawaweza, na Inter ndio alianza kupata goli, si ndio? Kinachotokea psychological, wachezaji wakianza kupata goli na mmedominate game, mnashambulia sana, nyinyi mnakuwa na belief ya kuamini kwamba any time tunapata goli, huku Bodo wao walikuwa na fear ile kwamba tunaogopa tunacheza na timu kubwa ambayo ina experience kubwa. Mnafahamu kwamba kwenye michuano ya UEFA Inter Milan walicheza finali msimu uliopita.
Yeah.
Kwa hiyo wachezaji wana ile mentality ya kuamini kwamba tunawaweza na tunaweza tukapata matokeo kwenye mechi yote ile. Lakini jana Inter Milan hakupoteza mechi kwa sababu ya ubora wa Bodo Glimt. Walipoteza mechi kwa sababu ya mindset yao baada ya kushinda, baada ya kuanza kuongoza, kwamba tucheze, tunaweza kushinda hii mechi, tusha dominate ya watu. Lakini kadri dakika zinavyozidi kwenda, pressure kwa Inter Milan ilikuwa inaongezeka, lakini kwa upande wa Bodo walikuwa wanaamini kwamba okay, let's go, hatuna cha kupoteza, tunaweza kwenda tukapush, tukalazimisha, tukapata matokeo.
Lakini Bodo ndio walikuwa wa kwanza kupata bao, Ashraf.
Of course, yes, I mean wao ndio walianza kupata kali.
Inter walisawazisha.
Sasa Inter waliingia kwenye pressure, mtego wa pressure. Unajua unapokuwa timu kubwa alafu unaamini kwamba naweza kudominate hii mechi na nikapata matokeo kwa haraka, ghafla unapigwa na kitu kizito, automatically structure inabadilika, muundo unabadilika. Unaangalia reaction ya wachezaji uwanjani, yani wanashangaa Bodo anaanzaje kupata goli kabla yetu, wakati sisi tunaamini ni bora kuliko hawa. Kwa hiyo wakati mwingine mnashindwa kuwa na control emotion, mnashindwa kucontrol emotion kwa sababu mnataka kufanya kila kitu, kurush vitu kwa haraka. Sehemu ambayo unatakiwa utoe pass, una attempt kushoot. Ukiangalia hapo wana shots nyingi sana ambazo wamezipiga.
Timu yenye wachezaji wakubwa na wenye uzoefu kama Inter wanashindwa kucontrol emotion.
Yes, definitely inatokea kwenye moment. Sawa. Hapo unazungumzia issue ya emotional stability. Ukiangalia wachezaji wa Inter Milan na wachezaji wa Bodo Glimt, unatarajia kuona wachezaji wa Inter Milan kuwa na level kubwa ya emotional stability, kwa maana kucontrol hisia, huku wakiwa na
Kwa sababu pia wanacheza na timu ambayo wameizidi kwa asilimia kubwa.
kabisa. Ndio nakwambia hapo umezungumza kitu kikubwa kwamba kwanza kuanzia kwenye level ya quality pamoja na uzoefu kwenye michuano kama hii, unatarajia Inter Milan ataenda kudominate, na ndio kitu ambacho walikuwa wanaingia. Ukienda kuangalia ile mechi kuanzia dakika kwanza mpaka dakika 15, unaona kwamba Inter Milan wali control emotion, walikuwa na ownership kwamba tunacheza kwa swag, tunamiliki anytime tunawafunga. Ghafla wakiwa wanajiandaa wao kwenda kupata matokeo mazuri kwa maana ya uongozi, and then Bodo anaanza kupata goli, automatically wachezaji mnakuwa frustrated. Tunafungwaje? Na sisi ndio tulikuwa tunatakiwa kufunga kwa sababu tumecontrol game, tempo ya mchezo iko kwetu, hawa watu wanasubiri momentum. Kwa hiyo umakini wa Bodo ulikuwa ni kwenye momentum, vipindi vile tunasema kwamba anytime tutashinda. And then walipopata goli wakawa naamini kumbe possibility ya kupata magoli mengine inawezekana. Why not?
Okay, sawa sawa. Mechi nyingine ambayo imechezwa jana Evans, kulikuwa na mechi kati ya Qarabag dhidi ya Newcastle na Newcastle alishusha mvua ya mabao kwa Qarabag FK bao 6-1. Anthony Gordon akifunga mabao 4 kwenye mechi ya jana, ameandika rekodi mbalimbali, pamoja na kwamba Hakuwa sawa sana kwenye mechi za EPL kwenye ligi kule, lakini naona kwenye UEFA Champions League huku mambo ni mazuri kwa upande wake. Jana amevunja rekodi ya Alan Shearer ya kufunga mabao mengi zaidi, lakini pia kuna namna fulani amemkaribia Harry Kane kwenye magoli. I mean, ndo mchezaji ameweka rekodi pia kufunga magoli mengi kwenye mechi za UEFA Champions League msimu huu, lakini pia rekodi nyingine ambayo ameiweka usiku wa jana, ameifikia rekodi ya Luiz Adriano ya kufunga mabao mengi kwenye mechi moja ya UEFA Champions League kwenye kipindi cha kwanza, akifunga mabao 4.
4.
Hii inamweka kwenye nafasi nzuri kwenye timu ya taifa ya England, pengine kutokana na kile ambacho tayari amekionyesha mpaka sasa hivi kwenye michuano ya UEFA Champions League kuelekea kwenye michuano ya kombe la dunia.
Inawezekana ikawa ni sehemu ya yeye kuelekea huko. Unajua hizi performance ndio ambazo zinatengeneza class ya mchezaji. Yaani ikiwa ni performance ambayo ina marudio inaenda kutengeneza class. Kwa hiyo kwa mtu kama Anthony Gordon ni amekuwa na mwendelezo. Kuna nyakati majeraha amekuwa yanachangia yeye kutokuwa kwenye performance nzuri, lakini sasa hivi unaona ameanza kurejea. Tunazungumza ameenda kuifikia rekodi ya Adriano ya kufunga goli 4 kwenye first half kwenye Champions League. Sio jambo rahisi. Unajua hata wachezaji ambao wamefunga magoli mengi kwenye Champions League kwenye mechi nzima, tunazungumza wafunga goli 5, unakutana na Lionel Messi dhidi ya Leverkusen, utakutana na Haaland pia alifunga goli 5 kwa mechi dhidi ya ni Sevilla if I'm not mistaken, alipasia kamba 5. Kwa hiyo unaona ni watu wachache wanaweza kufanya hivyo vitu. Lakini Gordon pia anaingia kwenye records za watu ambao wanafunga goals nyingi kwenye mechi moja. Kwa hiyo mimi nataka kuamini kwamba anatakiwa kuendelea kuperform kwenye level hii mpaka msimu unamalizika. Hapa ndo mahali ambako Thomas Tuchel mahali amekaa na angalia anasema yes, kuna mchezaji yuko Newcastle, kuna performance nimeiona kwenye hichi ambacho tunakiendea sasa hivi kwenye kombe la dunia. Naamini anaweza akawa ni sehemu ya msaada kwenye timu yangu. Anaweza siwe regular starter, lakini ni mchezaji ambaye anaweza akaja aka add kitu kwenye timu. Yaani nyakati ambazo kuna watu nitakuwa naona hii mechi tayari mazingira sisi ya kuqualify kwenda hatua inayofuata tayari tunayo, ni games ambazo naweza nikampa majukumu na akaweza kunipa matokeo kwenye hichi ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kwangu mimi naamini inaweza ikawa ni green light kwake. Unajua kuna performance ambayo mchezaji kama mchezaji unaitengeneza sio kwa sababu ya timu, ni kwa sababu ya kukulinda wewe. Alafu kuna ile tunafanya ni kwa sababu ya kuiokoa timu yako. Kwa hiyo kwa Gordon anachokifanya kwenye mechi ya jana ni kwa sababu ya timu na ni kwa sababu yake binafsi. Kwa hiyo mimi nasubiri kuona kama itakuwa hivi mpaka tunaumaliza msimu, kama hatapata majeraha tena ambayo atamweka nje kwa muda mrefu, inaweza ikawa ni sehemu nyingine ya kupata call up kuelekea kombe la dunia.
Ashrafu, Anthony amefunga magoli matatu tu kwenye Premier League akiwa na Newcastle msimu huu. Hichi alichokifanya usiku wa jana kinaweza kikaboost confidence yake kuelekea kwenye mechi zilizosalia za EPL na pengine kumaliza akiwa na idadi kubwa ya mabao tofauti ni alionayo mpaka sasa hivi.
Possibly inawezekana kwa kiasi kikubwa, ingawa confidence alikuwa yuko nayo tangia mwanzoni, na moja kati ya wachezaji ambao wana impact kubwa akiwa na Newcastle pamoja na Anthony Gordon. Ukiwa unaangalia numbers tu pengine unaweza usione mchango wake, lakini akiwa uwanjani ni zaidi ya hizo numbers wakati mwingine, namna ambavyo anatengeneza uhatari wa watu wengine kuweza kufunga. Inaweza ikawa sio assist, lakini plus assist pia yanafunga inatokea, kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao wana uwezo wa kufunga. Kwa hiyo kufunga magoli ambayo amefunga jana pia inaendelea kumtengenezea mentality ya kuamini kwamba ipo possibility ya kuendelea kufunga. So to me ni moja kati ya mchezaji mzuri ambaye amekuwa na hiyo impact ya moja kwa moja kwenye timu na amekuwa akisaidia timu yake kufanya vizuri. Confidence unapofunga confidence huwa inaongezeka kwa sababu lengo la mpira ni mpira uende wavuni. Yaani mpira hauna maana kama mpira uende wavuni. Kwa hiyo kama mchezaji unapata possibility ya kuweza kuweka magoli wavuni, means pia na kutengenezea mentality ya kuamini inawezekana. Kesho unaweza ukacheza tena ukaona unasogea kwenye eneo ambalo unatakiwa kuweka mpira wavuni and then ukaisaidia timu yako. Kwa hiyo anachokifanya Anthony Gordon, anazidi tu kuboresha kile ambacho amekuwa akikifanya. Hafungi kila mechi, lakini impact yake inaonekana kwenye kila mechi ambayo amekuwa akicheza.
Okay, sawa. Mechi nyingine ambazo zimechezwa usiku wa jana, Club Brugge wametoka sare ya bao 3-3 na Atletico Madrid. Nini? Kwani Atletico waliwaambia how shida iko kwa Club Brugge au kwa Atletico? Maana
Performance ya Atletico hivi karibuni, ukiacha mechi ya mwisho ambayo walishinda dhidi ya Barcelona.
Barcelona.
Mechi iliyofuata pia kuna yes, Walifanya vitu vya hovyo na hii mechi ambayo ilikuwa mikononi mwao.
Amekaangwa.
Vitu vya hovyo ni vitu vya aina gani?
Unajua Atletico walikuwa wanaongoza kwa goli 2 unajua jana
Yeah.
Yeah.
kabla ya Club Brugge kuanza kupata hayo magoli mengine. Wao walikuwa wanaongoza ile mechi, na timu kubwa kama ilivyokuwa Atletico Madrid, moja kati ya timu ambayo ina mentality ya survive mentality. Wao wenyewe huaga wanakaga nyuma alafu wanaamua kushambulia moment. Wachezaji wa Atletico ni aina ya wachezaji ambao wana huo uwezo wa kuvumilia pressure ya namna yoyote ile. Tumekuwa tukiwaona hivyo kwa sababu ni mentality ambayo inaanzia kwa kocha. Kocha anaamini kwamba tunaweza kucheza na timu yoyote ile, na ndio maana namuelewa Oblak alivyozungumza kwamba anachagua mechi za kucheza. Mechi akikutana na hizi timu kubwa ilivyokuwa Barca au ilivyokuwa Madrid, kuna mpira anakuonyesha na unaona kabisa hii ni timu ambayo iko very serious. Ile tactical yao balance na discipline yao inakuwa ni fantastic kweli kweli. Wanakubali kuzuia, hawafikiki kirahisi. Ulikuwa unaiangalia ile mechi Barca walivyokuwa wanapata shida wao kuwafungua ili wapate magoli, lakini wao wenyewe walikuwa wako faster sana kwenye counter attack. Tunakaa nyuma, tukipata mpira tunahitaji pasi mbili tatu, tushafika golini tutafunga. Alafu tukiwa tuna mpira tutakuwa compact, tutazuia na idadi kubwa ya wachezaji and then hamwezi kutufunga. Lakini hizi mechi ambazo wanacheza na timu ambazo wao wanaamini kwamba wanaenda kuitawala huo mchezo, kunakuwa na riski kubwa sana. Ni kama wachezaji wanakuwa na ile excitement ya kutosha kwamba okay, tunawafunga hawa. Yani wanakuwa na arrogance badala ya kuwa na confidence. Unajua ni vitu viwili kati ya arrogance na confidence. Confidence unajiamini lakini unakuwa na heshima. Arrogance unasema no, hawa watu tunawamudu. Ndio kile kinachotokea kwamba mnafunga goli mbili, discipline yenu tactical kwenye kuzuia inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo setup yao mimi wakishinda au wakianza kutangulia, siridhishwi nayo. Yani El Cholo ana kazi ya kufanya kwa motivate wachezaji wake kuwa na hiyo discipline ambayo wanakuwa nayo wakicheza na big match pamoja na hizi timu za daraja lingine. Huwezi kuongoza goli mbili, naelewa kwenye comeback, lakini timu kishafunga goli mbili alafu ukawa unajua namna nzuri ya kujilinda ni kucontrol tempo ya mchezo. Yani tufanye vitu shallow, hatuhitaji kushambulia kwa haraka, piga pasi sahihi, lakini kwa njia ya kuwa slow. Hakikisha kwamba huo mpira tunamfanya opponent wana struggle. Kuna timu kama ilivyokuwa Barca, ilivyokuwa Manchester City, wao wenyewe wakitaka kuzuia, njia pekee ya kujilinda ni kumiliki mpira. Lakini ukishaanza kuona tu ma center back utulivu unakosekana, wana clear vibaya, yani beki afanye makosa ile kwamba mpira unakuja umebutuliwa, hiyo timu ipo kwenye risk ya kwenda kufungwa dakika 15 zijazo, kwa sababu wale watu ambao nyinyi mnafanya clearance mnapoteza mpira, wao wanaamini kwamba tukiendelea kupusha tunatoa kwenye ile structure, na ukitoka tu kwenye structure bam, watu wanakufunga kirahisi.
Lakini mi naamini Atletico inahitaji kitu kipya sasa hivi.
Kitu kipya kwenye nini?
Yaani unazungumza Atletico inahitaji kitu kipya, kitu ambacho mimi nimekiona muda mrefu na nimekuwa nakizungumza.
Kwa
Aina ya wachezaji wa El Cholo kwenye dunia ya leo hawapo. Yaani aina ya wachezaji wa El Cholo kwenye dunia tuliopo leo hawapo. Yaani utapata ni mmoja mmoja sana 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 sana. Kwa hiyo kuja kuadapt kile ambacho El Cholo anakihitaji imekuwa ni changamoto. Na ndio maana tumeona kuna hizo ups and down nyingi sana kwa Atletico de Madrid kwa miaka hivi karibuni. Tofauti na miaka 2018 kurudi nyuma huku. Angalia kipindi ambacho wanafungwa fainali dhidi ya Real Madrid, fainali zote mbili. Angalia namna ambavyo walikuwa wanacheza kabla ya kufika fainali. Yaani ilikuwa ikitokea Atletico akatangulia kupata goli kabla yako, una kazi ya ziada ya kufanya. Na ni kwa sababu pia mentality ya aina ya wachezaji walikuwa wanapatikana Atletico. Yaani leo ukiiwaza Atletico ya sasa hivi kuna baadhi ya vitu inakuwa ni ngumu watu kukupa. Yaani mimi mchezaji ambaye naamini anaweza akakupa hiyo energy dakika zote 90, mtu kama Marcos Llorente anaweza akakupa hiyo energy dakika zote 90. Na ndio maana unaona Jan Oblak anachokizungumza, hazungumzi kwa bahati mbaya. Ameishi kwenye hizo eras za kipindi ambacho timu ina kina John Fran, akina Godini, wakina Raul Jimenez anakuja kwenye timu, wakina Miranda, wakina Koke, Gabi. Ile Atletico ilikuwa ni moja ya Atletico ngumu sana kuifungua. Na sio kwamba haifungi, hizo moment zikitokea wanakuadhibu. Lakini wao wakiamua sasa ni muda sisi kuzuia, hakuna namna unaweza kukabili dhidi ya Atletico. Kwa hiyo hichi ambacho kinatokea sasa hivi ni huenda pia yale maarifa ya El Cholo anayojaribu kuyaweka kwa wachezaji imekuwa ni ngumu wachezaji kuyachukua kama yalivyo.
Lakini Evans, mbona kuna mechi ambazo wanaenda na hizo mentality na wamekuwa wakifanikiwa? Mfano kama unakumbuka mechi ambayo walicheza dhidi ya Real Madrid, walienda hiyo kwamba okay, sisi tuko tayari tunaweza kuvumilia, and then moment wanaenda kufunga. Angalia mechi ambayo wamecheza juzi dhidi ya Barca wakapata matokeo mazuri. Walikuwa na huo uwezo wa kukubali kuhandle kuwa timu ya pili. Changamoto yangu na Atletico, Ni namna ambavyo wanavi approach hizi mechi ambazo wao wanaingia kama emotional ownership kwamba sisi tunaenda kuicontrol hii game. It is like wanajisahau sana. Yaani kuna Atletico mbili, na ndio maana hata Oblak anakwambia kwamba ni kama tunachagua mechi za kucheza. Yaani kipi kinabadilika wakiwa wanacheza na zile naelewa kwamba psychology na approach za mechi huwa zinatofautiana kuendana na opponent ambao unaenda naye.
Yeah.
Okay, mnacheza na Barca, mnakubali kuwa timu ya pili, nidhamu inakuwa kubwa, mnakuwa very compact, hamwachi mianya, mnafanya watu wanasafa kupitia pembeni, katikati, mmetengeneza hilo container na nyinyi kutokupita na mnafanikiwa. Kwa nini inapokuja game ambayo nyinyi ndio mnatakiwa kwenda kucontrol tempo na kila kitu, na pengine mnaanza kupata magoli, mnashindwa kuishi kwenye yale mazingira ambayo walifanya nyinyi mkasurvive? Inakuwaje kwamba wachezaji waliopo hawawezi, yani hawamuelewi kocha?
Yaani ambacho mimi nakimaanisha, ukiangalia nature ya wachezaji waliopo kwenye mazingira ambayo yeye amekubali kuwa timu ya pili dhidi ya Barca, ni kwa sababu anajua toe to toe dhidi ya Barca hawezi kufanya kitu. Lakini hiyo mentality inahamia kwenye mechi ambazo wewe ndo unatakiwa ukazi control. Mentality inabaki kuwa hiyo hiyo. Yaani mechi ambayo wewe unaamini unatakiwa kuidominate mechi, wao bado wanawaza tunatakiwa kudefend. Na kwenye huko kudefend kwenyewe pia ni tatizo lingine linaanza.
Una mashaka na ATM kwenye kudefend
Yaani na mashaka makubwa kwenye ATM ya kipindi hiki.
hii ya kipindi hiki?
Kwa sababu kama kwenye mechi anaweza kuconcede goli 3, goli 4 na sio mechi moja, ni tatizo. Lakini ATM ya kipindi cha nyuma kupata magoli 3 dhidi ya Atletico umefanya kazi.
Okay, hivi karibuni ni timu gani kubwa imewahi kucheza na ATM ikapata magoli mengi?
Arsenal kamfunga Atletico. Arsenal amemkaanga Atletico vizuri tu.
Arsenal, si ndio? Asa okay, tumtoe Arsenal, si ndio? Au tuendelee kumweka kwa sababu ni timu kubwa, si ndio?
Yeah.
Baada ya hapo amekutana na Barca, amekutana na
Msimu uliopita Barca amesare 4-4 kama unakumbuka. Kwa hiyo kufungwa kwa Atletico sasa hivi sio story.
yes, si ndio?
Yaani Atletico sasa hizi kuconcede goli nyingi sio story.
Case study tutolee mechi hizi mbili za mwisho au hii mechi ya mwisho ambayo walicheza hii. Jamaa walikuwa wako very compact.
Ndio maana nasema yani Atletico naamini pia hata maelekezo ya El Cholo kwa aina ya wachezaji waliopo sasa hivi ni ngumu. Yaani kuna muda unawatamani hawa watu wa defend, ila sio nature yao kudefend muda mrefu.
Kwamba okay, unajua Club Brugge wamebisha na wamepata, eh?
Yes.
Na mechi yake ya nyuma pia walibisha wakapata, si ndio?
Yeah.
Lakini hizi timu ukiangalia kwenye safu ya ushambuliaji ni tofauti na Barca ambao walistruggle hawakupata matokeo mazuri.
Kuna nyakati inatokea ni ile wachezaji tu wenyewe wanaamua. Kama ambacho nakizungumza Oblak. Hizo nyakati za wachezaji kuchagua mechi zipo na zinatokea mara kadhaa. Amewahi kulaumiwa ba Eden Hazard kipindi yuko Chelsea na Rudiger. Anasema ni ikitokea mechi ni London Derby, sio Eden Hazard utakayemkuta kwenye mechi ya Wolverhampton. Ni Eden Hazard tofauti kabisa.
Yes.
Anakupa performance ya 100%. Ikija mechi ya Wolverhampton, anakupa 40%, 50%.
Na unajua kwa nini?
Mimi ambacho naamini ni kwa sababu anaamini hii ni mechi ambayo tunaweza tu kushinda kwenye mazingira yoyote.
Tunaiweza, tunaimudu.
Lakini mimi naamini shida inaanza kwa El Cholo.
Kwa hiyo inawezekana shida haipo kwa mwalimu.
Hawa
Kwa nini?
Shida
watu wanachokifanya kinaanza kwa El Cholo. Yeye ndo anataka watu wafanye kitu hiki, lakini aina ya wachezaji alionao hawawezi kukiishi hicho kitu kwa muda mrefu.
kwa maana inaanzia kwa mwalimu.
Kocha anataka nini?
El Cholo ni muumini wa kudefend muda wote. Timu aina ya wachezaji anaokuwa nao sio wachezaji ambao wanaweza kuhimili kudefend dakika zote.
Okay. Kwa hiyo kocha anataka timu yake idefend na tactical setup yake kuelekea kwenye hizo mechi anatengeneza mazingira ya timu kudefend.
Yes. Yes.
Wachezaji waliokuwa nao
Hawezi kudefend dakika zote 90.
hapo kosa la nani?
Ndo nakwambia kosa linaanza kwa mwalimu. Yaani wewe unataka, wewe ni Ashrafu, wewe unataka mimi nikuamuru wewe kupiga cross. Na kati najua kwenye cross sio mzuri, ila mimi nakuamuru wewe chochote ukipata tu mali, wewe kama jalo. Na akati ushapiga zaidi ya majalo tatu, zote ziko kwenye nje ya uwanja upande wa pili. Zote unapiga nje ya uwanja upande wa pili. Bado mimi naendelea kukudemand ufanye kitu hicho hicho.
Nini kifanyike yani kwa unavyoona?
El Cholo awe nje ya Atletico de Madrid. Na hata tukiangalia aina sajili ambazo zinafanyika, naamini wanajiandaa na maisha nje ya El Cholo.
Ngoja Ashraf nikuulize kitu. El Cholo huu ni msimu wake wa 14 sasa hivi unaenda wa 15 akiwa na Atletico Madrid, si ndio?
Yes.
Mara ya mwisho ku win La Liga 2013-14. Tena wakati ule Madrid na Barcelona hawakuwa vizuri.
Amekuja kuini hapa kipindi cha kina Luis Suarez.
Si ni juzi tu, juzi
Si ndio?
Hapa amekuja
Ni
hapa.
kuini.
juzi.
Si 2013 na 14 bwana.
Hapa hapa 2010 na 9 20 hapa. Amewini akiwa na wakina Luis Suarez.
Kombe lao la tatu ya. Sahi.
Yes. 2013 tena eh?
Una si ndo kombe lake la kwanza akiwa na La Liga akiwa na Atletico, baadaye ndo akaja akawini la pili, si ndio?
Ulikuwa unazungumzia mara ya mwisho.
Sawa, nimebadilisha. Kwa unavyoiona Atletico sasa hivi chini ya Diego Simeone, ina dalili zozote za kuwin La Liga hivi karibuni?
Unajua ni ngumu kusema hivi karibuni eh? Kwa sababu haujui ni lini.
Kwa sababu leo kwa msimu huu sasa hivi tukisema uongo, sawa, msimu huu tunautoa. Misimu hiyo unakuja unaona kuna dalili zozote za Diego Simeone kuipa Atletico Madrid ubingwa wa La Liga?
It happens lakini haiwezi kuwa rahisi.
That's why
Ni ngumu.
Kwani unafikiri kuna kocha ambaye akija, okay.
Yaani tofauti ya alama 15.
Do you think kwamba kuna kocha akija moja kwa moja tutasema kwamba huyu anaweza kaipeleka? Unajua unazungumzia kwenye ligi ambayo ina Barca, ina Real Madrid ambao kila kukicha wao always wanafanya investment, budget yao wao ni kubwa kuliko Atletico Madrid.
okay.
Si ndio? Si ndio?
Ndio, amewin pia zikiwepo hizo timu mbili, si ndio?
Kwamba budget amewahi kuwini na hizo ambazo amewahi kuwini pia kwani unafikiri hiyo misimu mingine ambayo wanashinda ubingwa Barca au Real Madrid, do you think kwamba hakuna msimu ambao Atletico alikuwa yuko bora lakini hakufanikiwa kutoa ubingwa kutokana na ubora wa hizi timu mbili?
Ipo.
Ipo mingi tu. Yaani ni bora na anaenda finali pia ya Champions League, anakung'utwa huko kutokana na ubora wa hizi timu. Kwa hiyo inawezekana kweli kwamba
Lakini as long as umekung'utwa, umeshindwa kubeba, umepungua ubora kuliko yule aliyechukua.
Yani umepigwa na nani? Ha?
Umepigwa na bora zaidi yako.
Yes, ambaye pia hata huyo kocha mwingine ambaye atakuja sasa hivi, si ndio? Mimi naweza nikaelewa kwamba mnataka ubongo mpya. Si ndio? Ulikuwa unasema hapa kwamba unahisi kuna kitu Atletico anakihitaji. Lakini hakuna kocha ambaye anakugarantii moja kwa moja La Liga pale kwamba huyo akienda anaenda kumpa Atletico Madrid ubingwa.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.